Wa Mungu ni kuweka mikono yetu kifuani na kuona vile ushindi wa Bwana upo, maana kuna vita iliyokuwa na wakada, na Mungu awaambia sasa vita ni kesho, nyinyi laleni, nitapigana.
Amen.
Asubuhi wana wa Israeli wakiamuka, there was 180 soldiers wamelala. Mungu akaambia wana wa Israeli, endeni muokote silaha. Tuna Mungu aliye na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Mungu huyo aliyepasua bahari. Wewe ukitokea pale Mombasa Likoni, feri ichelewe na ni saa mbaya, na kwako ni Likoni, watoto wako huko wanalia na ngojea chakula na kuwa hakuna, na wewe ndiye tegemeo. Alafu Roho Bwana akiwa ndani yako anasema wewe bahari ya Likoni, toa njia. Na ukaingia pale, ukavuka, ukasema na amevuka. Na ukaamua wale wengine walio na shida kama hiyo wakavuka. Wana wa Israeli waliona na macho yao.
Amen.
Wana wa Israeli waliona na macho yao.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nataka neno hili kwamba wewe urungu la Mungu na silaha ya Mungu ya vita, hata kama ni ugonjwa wa namna gani, tumia neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama ni matatizo ya aina gani, tumia neno la Mungu, kwamba wewe ni rungu la Mungu na silaha lake la vita.
Amen. Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu, siku hizi tunazoishi, kitakacho kuokoa si bunduki, si bastola, si pesa. Maana Zaburi inasema siku zinakuja ambaye fedha yao haitawaokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Wale watu waliwaambia sasa, hebu angalia kitu kama hiki. Yaani mtoto mdogo anaenda alafu ni fedha. Milioni inaenda na huwezi kuguzwa, akasema chukua hii 100,000 nenda ununue speaker ya kuendelea kuhubiri. Watu tunaishi nyakati mbovu, na tunapojua Mungu wetu ni Mungu wa kweli, anasema siku zinakuja ambaye fedha yao haitawaokoa. Tumtumikie Mungu, maana yeye ameona ni vema katika ile vita ambayo tuko hapa duniani. Mungu akasema mimi ni rungu lenu na silaha langu la vita mikononi. Ukiwa mikononi mwa Mungu, tukiwa mikononi mwa Mungu, hatutaweza kuwa na uzembe wa maombi. Unataka kuomba lakini hauombi. Unataka kumtolea Mungu lakini haumtolei. Unataka kumsifu Bwana lakini haumsifu Bwana. Unataka kwenda door to door lakini hauwezi kwenda door to door. Lakini ukiwa silaha mikononi mwa Mungu, utajua hii fedha si yangu, fedha hii ni yako, maana dhahabu na fedha ni zako. Umepatia link, hii ni fedha yako, nibebe na mkono. Kwa hiyo sasa Bwana nitumie vile upendavyo. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni wa kweli na Mungu ni wa ajabu. Na Biblia inasema ndani yake hakuna kigeugeu, lakini ndani yangu na ndani ya mwingine, wale ambao wako nje ya Yesu, mioyo yao ina ugeugeu. Haleluya.
Amen.
Wewe mikononi mwa Mungu, mimi mikononi mwa Mungu ni silaha, na haijalishi yale mambo tunayopitia, tumekaa kama hatujui tuko na silaha, tuko na mtu aliye juu ya kila kitu. Na kwa kutokujua hivyo ndipo Biblia ikaandika Mika, watu wangu hawapotei wala hawaangamii, ni kwa sababu shetani amekuwa na watu wa Mungu wanaangamia ni kwa sababu ya ignorance. Ignorance in Hebrew means darkness. Ninajua kweli Bishop Jardine hapa anaweza kuniombea na akanikwamua ndani ya ile jambo. Na ninaenda nakwambia Bishop niko na shida na ile. Anasimama na kama muache, muache, muache kwa jina la Yesu, toka ndani yake. Ninasikia nakuwa free. Na unaenda kule kujipanga siku moja.
Amina.
Mtumishi wa Mungu vile amefanya, wache nirudi kwake. Hodi ya deni. Chapcha mtumishi wa Mungu.
Chamcha mtumishi.
Jana ulipoomba mimi nasikia niko free, nasikia niko. Si unaona, naona kama uamini kwa unaona nimekuwa free. Sasa tunaishi nyakati kujua wewe ni silaha mkononi mwa Mungu. Wewe ni rungu la vita. Na rungu si kitu kidogo. Siku moja pastor mmoja alikuwa Mombasa, akawa amepagawa na pepo ya uzinifu. Ndugu mmoja akawachumbia msichana mmoja na mikakati ikaendelea. Ule msichana alikuwa ni wa hapa Kasigau, ule ndugu alikuwa anaitwa Kasigau. Na ule ndugu alikuwa anaitwa Samuel Kiseu. Sasa akawa ana uovu mwingi na ana wivu mwingi wa kishetani. Masai alikuwa analinda kanisa la pale Kisauni. Sola analinda. Kwa hiyo ule ndugu akija, ule dada akija pale kanisani na nyumba ya mhubiri kwa karibu, anatoka anasindikizwa na Masai na wanaenda, anafika kwake. Ilipofika Alhamisi, Masai akaambiwa kuna harusi. Masai mmoja akauliza, lakini mimi anauliza hivi, anasikia iko dada hapa ndani. Hiyo dada jina lake anaitwa nani? Sio. Akakosa. Haja.
Ni mtakatifu.
Huyo hawezekani.
Ndoa takatifu. Ndoa takatifu.
Huyo hawezi.
Tena ndoa takatifu.
Huyo hawezi.
Tena ndoa takatifu.
Hii mtu takatifu ako wapi? Masai sasa akaelezea pasta mdogo. Akamwambia enda ambe ile mkubwa, ile kubwa, ile kubwa, ile kofia yake anaenda juu. Mwambie ako tayari kusema ile kitu anaona na macho yangu. Tuko Thursday.
Ndoa takatifu.
Tuko na Friday, tuko na Saturday ya harusi. Friday asubuhi Kiseu akaitwa na watu wakaketi. Masai, unaweza zungumza ile maneno? Hakuna shida, hiyo maneno hiyo ni kweli. Macho yangu amekwisha ona yote. Hii mtu, hii msichana na kaanga kwa huyu mpaka nasindikiza, hata saa nyingine jogoo anawika tu kitu. Anakaa sana. Kisha akauliza na bishop, hii maneno nasema ni unanionea. Anadanganya Mungu, anadanganya mwanadamu. Akasikiliza, akasikiliza, akasema ni kweli. Hivyo ndivyo hiyo harusi ilivunjika. Akitoka akisimama, Masai amemweka nyingine akakaa. Huwezi danganya Mungu.
Tena ukadanganywa wanadamu.
Na nikaona alitumia kimaandiko. Maana vile kitabu cha Mithali nasema kiboko kimewekwa tayari kwa ajili ya mgongo wa mpumbavu. Kuna mapepo mengine haitoki ni mpaka utoe kiboko. Kuna mambo mengine ambayo haiwezi kutii mpaka ukemee mtu squarely on face. Kisha alitoka ndani kanisa la Kisauni bila kuaga, katoka kaenda Dar es Salaam, hakalegalega, hakayumbayumba huko, mwisho wake hatima yake sikujua nini. So Mungu anasema ikiwa rungu la Masai linaweza kunipatia adabu, rungu la Mungu ambaye ni wewe mikononi mwako, ni ugonjwa gani, ni ufukara gani, ni shida gani, ni balaa gani, ni mikosi gani, ni mateso gani ambaye huwezi kugonga ikaingia.
Sasa ni kiboko.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wewe ni rungu la Mungu, wewe ni silaha ya Mungu. Vita inapotokea, Mungu hataki Russia isaidie. Simama kama vile Israeli ilisema. Si alisema hata msaada wa Amerika, msaada wa Russia na ukae. Maana Mwisraeli amejua ameokoka, yeye ni mwana wa ahadi, yeye ni mzaliwa wa kwanza, kwa hiyo anakulianga hapo. Naye Mungu alijikamata na maneno yake kwamba Israeli hata akitangatanga ulimwengu wote nitamkusanya na nitamweka katika zizi langu na nitafanya tendo niamini huyu mtoto wangu nimemuepusha na moto wa milele na milele. Na ndipo unasikia Mwisraeli atakapoona mimi na wewe tukiwa hapa Taita, tukiwa hapa Voi, katika kanisa la Voi Pentecostal, Eli Pentecostal, tukiruka tukisema Yesu ni Bwana na tueneni sawa. Biblia inasema Mwisraeli atakapojua tunalima kwa shamba yake na tunakulia kwa shamba yake, mambo itakuwa ni mabaya. Lakini kwa sababu neema ya Mungu, mwasema wokovu ni kwa kila atakayeliitia jina la Bwana.
Amen.
Na ukiliitia jina la Bwana na Bwana akisikia, unakuwa rungu lake.
Amen.
Yesu alijua ulimwenguni mna dhiki.
Amen.
Tunaitaka dhiki kwa kubahatisha.
Amen.
Tunasema kuna taabu kwa kubahatisha. Lakini Yesu kwa macho yake alikaa hapa duniani, akateswa, akafanywa kila jambo, akasema duniani mna dhiki, duniani mna balaa. Unajua watu wakiwa wakiongea vitu ambavyo havipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu hiki unachosikia kinaitwa persecution. Sio ile unasikia watu wanasema. Persecution ni wakati unaposema hapa na kuhubiria, sema Bwana asifiwe, haleluya. Anaingia askari hapa na bunduki na Musyoka anaweka bunduki moja kala, anaanguka. Mtaendelea kusema Yesu ni Bwana ama mtasemaje?
That is what we call persecution. Persecution si vile ambavyo tunazungumza. Persecution ni kuangalia, nakamata Biblia hii. Nasema Biblia inasema na kitabu cha Yeremia, wewe ni rungu langu na shoka langu la vita, mkono unakaa unaweka chini. Utaendelea kukaa ama utaendelea kukaa? Persecution. Tutatafuta nafasi tufundishane. Maana persecution, ule anayeweza simama mbele ya persecution ni yule anayesema, Bwana, mimi ni rungu mikononi mwako. Bwana, mimi ni silaha yako ya vita. Asifiwe Bwana wa Mungu.
Amen.
Mpanda farasi, hata kama farasi inakanyanga namna gani, usitoke katika zamu yako. Hata kama magari ni kama ile magari ya jeshi inawekangwa mitutu na makombora, ikiacha moja voi, voi inazikwa. Magari yote ya vita usiogope, maana Biblia na kinywa cha Bwana ikisema, huyo mpanda gari na gari lenyewe nitazika.
Hey.
Wewe ni rungu la vita, wewe ni silaha mikononi mwa Mungu.
Hey. Hey, Lord.
Na ndio unaona hata wakati mwingine shetani anakuja anakaa anadoea doea nyumba yako, lakini ni kama mguu mmoja, ni kama unataka kuteleza, lakini mguu unamwambia kama wewe unataka kifo, nyanyua mguu mwingine uende kifo.
Glory to God.
Kama ni hivyo, aiwache nirudi. Ni kwa neema tunaishi.
Amen.
Ni kwa neema tunaishi.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ni rungu na wewe ni silaha mikononi mwa Mungu. Na shetani ameamua kukaa na mapepo. Wewe unapoona majini inazuazua huko, majini mengine watu wanafarijiana, kuna majini mazuri. Ile majini mazuri ni ile inaweza kupenya bila kufungua mlango kwa reverend. Ninaenda ninaenda naenda mahali amechukua pesa yake, ninakamata na nazitoa.
Shindwe fire.
Hayo wanasema ni mapepo mazuri na ni majini mazuri, lakini kwa wewe na mimi hivyo vita tutashinda tukiwa mikononi mwa Mungu.
Ishindwe kwa jina. Amen. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe ni msichana mdogo, haijalishi kijana atarusha mistari mitamu namna gani, kwako wewe kumeza hiyo mistari ndiye shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana unapojua wewe ni rungu na silaha mikononi mwa Mungu, unamwambia shindwa katika jina la Yesu. Na Mungu akiona na maadisha, unaona mtu mkubwa kama yule alivyo akikaa kama umbwa.
Katika jina la
Umbwa unamshtua, aambiwi na mtu coil mkia wako, kuja mkono mkia wako na ugiza. Na anaweka hata haujampiga. Ukimshtua umbwa unaona kana namna hiyo anakufa bila kutandikwa. Mungu anasema wewe ni silaha mikononi mwa Mungu.
Amen.
Wewe ni nyundo mikononi mwa Mungu.
Amen. Amen.
Wewe si mtu mdogo vile unafikiria. Wewe si mtu mdogo vile unavyofikiria. Na wewe si mtu wa kuchezewa vile watu wanapanga. Wewe si mtu wa kuchezewa.
Amina.
Kaa kama Elija akiwa pale mlimani, anaambiwa mfalme wa dunia hii anasema ushuke. Elija anasema if I be a man of God, kama mimi ni silaha mikononi mwa Mungu, let fire come from heaven. Moto unashuka unaua 50. Wengine wanaenda, maana Elija alikuwa so confident, mfalme wa dunia hii amtishi. Wengine wanakuja anatumia the same statement, hata hakubadilisha, ni ile ile. If I be a man of God, let fire come from heaven. Moto unashuka. Aiti moto vile nataka moto shuka mbinguni. Moto au anasema if I be a man of God, let fire come. Mungu anakuleta kiwango hicho.
Amen.
Hapo ndipo Mungu anakuleta. Hapo ndipo Mungu anakuleta.
Amen.
Ili wakati mwingine haya maombi marefu tunaachana nayo. Unasimama, unaambia Mungu katika jina la Yesu nataka amani na mtoto wangu. Mtoto anakuambia, ai mami, nimepata amani.
Amen.
Tabia inainuka ndani ya mtoto. Naambia Mungu kwa jina la Yesu tabia hii sitaki. Naambia ai, kuanzia leo hiyo tabia nimekoma. Hata sitaki shahidi, nimekoma.
Amen.
Na mimi nakuangalia uso, ukiiona siku nyingine ujue mimi si mwanao. Wewe ni silaha mikononi mwa Mungu. Wewe ni rungu mikononi mwa Mungu.
Amen.
Watumishi wa Mungu, maombi yangu ni kwamba huyu Mungu ambaye alimtuma Yesu Yeye huwa ana mizaha, yeye huwa anamaanisha, na akisema neno anaweka full stop. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sikia, ni vizuri hata wakati wa vita usionange vita, usionange makombora. Yani, be faithful in the arena. Be faithful in the arena. Vita inawaka na unasimama imara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo ya Mitume 5:41, mtu na asome hapo. Matendo ya Mitume mlango wa 5 na mstari wa 41. Kama ukifika hapo soma. Kuna hadithi moja, ile Rumi ya zamani, Wakristo walikuwa na matatizo na walienda kwa stadium mara mbili, kama stadium kama hii ya ball, na watu wanakaa kwa viti na wanacheka wakishangilia kama vile watu wanavyoshangilia mipira. Na katika hiyo hali hawako wanashangilia kitu kingine, walikuwa wanashangilia vile Wakristo walikuwa wanapasuliwa vichwa, wanakatwa, vile walikuwa wanateketezwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu amepata kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 na mstari wa 41? Kuna mtu amepata hapo? Hebu sikiliza kwa makini.
Nao wakatoka katika ile baraza wakifahamu kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu kwamba ni Kristo.
Tulia hapo. Yaani waliona katika aibu tunastahili kuaibika ili Yesu akaibuke mshindi. Katika vita hivi tunastahili kuvumilia ili Yesu akaonekana. Nimetangulia kusema, yani Rumi ile ya zamani ilikuwa na mauwanja makubwa kuliko uwanja wa stadium Mall, na huko watu walijumuika kuona vile Wakristo wanateswa na vile Wakristo wanaumizwa, lakini hawa wapendwa walikaa na kusema hakika tunafurahi katika kuaibishwa, tunafurahi katika haya mambo, tunafurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Katika hayo Biblia inasema stadiums hizo hazikuwa kama stadium hii ya hapa, wala haikuwa ni kama ile stadium ya Nyayo Stadium. Zilikuwa zimeundwa huko Rome kuhakikisha wale watu wanaenda katika njia ya Yesu wanawekwa ndani ya uwanja, wengine wanafunguliwa, wanatafunwa na simba, wengine wanapasuliwa na misumeno, wengine wanachemshwa kama Yohana, kama mandazi. Lakini wale waliosalia walikuwa wanabehave kama jinsi. Tutaingia hiyo state out. Ukituua wanataka wasalia waishi. That is not a good statement katika dunia, lakini it is a good statement in the heavenly court.
Amen.
Amen.
Maana unajua hili jambo unakataa, maana unaona kuna uzima.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakafurahia kwamba waliteswa ili Yesu akapate kuonekana. Watumishi wa Mungu, ukiwa wewe ni silaha, ikiwa wewe ni rungu mikononi mwa Mungu, hapana jambo lolote linaloweza kukukera wala kukutia katika shida. Utasimama imara katikati ya shida, utasimama katika matatizo, utasimama katika kila hali. Yesu mwenyewe ametuokoa, na akishajua kwa akili yake na kwa moyo wake, mimi ninaenda kichinjio. Baba wa mbinguni, ninaomba unisaidie kama kondoo niende nikachinjwe. Yesu alijua. Paulo alipokuwa na Timotheo alimwambia, sasa uenda leo ni siku yetu ya mwisho kuonana. Akiaga wapendwa, anawaambia sioni kama tutaonana. Akamwambia Timotheo, kesho ni siku yangu ya kumiminwa. Paulo alikatwa kichwa huko Rome. Tunasoma vitabu vyake. Ni kwamba tukisoma neno hili tunaona kama ni neno ambalo limeandikwa na mtu mwingine kama vile anaandika novel. Paulo anamwambia Timotheo, mimi ninaenda kumiminwa, lakini imani ulinde, ujipiganie na ujitetee, kuonyesha kwamba ni mtu astahili kuadhibiwa, astahili kuaibisha. Simama, lifundishe neno la Mungu, ukiligawa inavyopendeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paul akaenda akakatwa kichwa. Ndipo nasema wakati mwingine watu wakisema kuhusu persecution, kuanga na wakati wa kusikiliza, uone kama naelewa persecution ni nini, uone kama unajua mateso ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those early Christians lived on a thread of heaven within a bit of home to possession to hold them back. Hao watumishi ni kama walining'inia kwa ile vitu unasikia mtu anasema huyu ni kama usi wa kushonea ndiye unabakia ndiye akate roho. Wale watu waliishi maisha ambaye sasa walishikilia na wakajua hiyo ikikatika. Paulo akasema kukufa ni njia ya mkato, ninaingia mbinguni. Kuendelea kuwa hai ni kumtangaza huyo Yesu. Ndio nasikia maandiko anasema katika hayo kanisani walidumu kulinena la Mungu na kulishuhudia na kulihubiri. Haikuwa ni jambo la rahisi, ilikuwa ni kati wa mateso. Hawakuwa na jambo lolote ambayo angeweza kusema ninashikilia mbingu, na kwa sababu ya kushikilia mbingu wacha niachane na mbingu ili compromise na haya mambo. Waliendelea kushikilia mbingu, wakashikilia mbingu, na wakati walipokufa na wakalala ndani ya makaburi, walikuwa wanangojea ufufuo, na hata sasa wanangojea.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukiisha jua wewe ni mwana wa Mungu, maana Paulo akishuhudia ashuhudii kama vile mimi na wewe nashuhudia. Anasema mimi Paulo mtumishi wa Mungu niliyeitwa na Mungu, ninayanena mambo ya Mungu, wala siongezi, na Roho Mtakatifu hawe shahidi wangu. Huyu ni Paulo mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
The Roman martyrs were so confident in the cleansing blood of Christ that they were willing to shed their blood, their own blood, in devotion to their Savior. What a strong faith they had, and what comfort they must have received from awaiting the execution at the jaws of the beast. How many of us, I mean you and I, like this first century Christian, or like Peter, John, would rejoice to being counted worthy? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaweza kujiheshimu na staki wakati moyo wangu nayejua mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo katikati ya hii Yesu ni Bwana. Katikati ya shida hii Yesu ni Bwana. Paulo aliangalia kanisa na akaliambia ujumbe aliye nao, kama ni kurarukiwa nimerarukiwa, kama ni kuchapwa nimechapwa tena kichapo cha umbwa, kama ni njaa mimi nimeona njaa. Nje ninapotazama katika mitandao yangu ya mbinguni, ninaona hapana jambo katika hayo mambo inayoweza kunitenganisha na upendo wa Mungu. Asifiwe Mwana wa Mungu.
Amen.
Narudia kusema wewe ni rungu la vita kwa watoto wako, kwa jamii yako, kwa kazi yako, kwa fedha zako. Wewe ni rungu mikononi mwa Mungu, kugonga kila jambo linalojiinua kinyume cha watoto wako, kugonga kila kitu kinachojiinua kinyume cha fedha zako. Mungu ananena neno lake, nalo alimrudii, litakwenda kutimiza alivyoagiza, kwamba wewe ni rungu lake na silaha lake, na ukiwa mikononi adui ajiinue, utamleta chini. Balaa zije, utazileta chini, maana kinywa cha Bwana kimenena.
Amen.
Hallelujah to Jesus.
Hallelujah.
Watumishi wa Mungu, kuanzia leo hii babaika babaika na vitu na vitu, yani vitu vidogo vidogo.
Keteremo.
Haya mambo naona ni matini matini, na kaa kama inayeyusha ubongo wako. Hizi vitu unavyoviona visisumbue akili yako. Simama yako ndani ya Mungu is very important. Your stand in the word of God is very important.
Knowing you are a weapon in the hands of God is very important. Maana Mungu anasema mimi nitakutumia. Ni ukiwa mikononi mwangu, mimi ndiye nitagonga mpanda farasi na farasi. Mimi ndiye nitamaliza ufukara na yeye anayesababisha ufukara. Mimi ndiye nitakayemalizana na ugonjwa na yeye aliyetengeneza huo ugonjwa. Mimi ndiye nitakayeshindana na mafigo hayo na madhabahu hayo inayojiinua kinyume cha madhabahu ambaye iko ndani ya moyo wako. Chochote kile kinaweza kuwa ni cha kukera kisikusumbua.
Amen.
Wewe ni rungu mikononi mwa Mungu na wewe ni silaha ya Mungu mikononi mwake.
Amen.
Ameuliza ni wangapi miongoni mwetu ambaye wanaweza simama kama Petero. Petero alipoona kifo kinakuja, aliwaambia msifanye mistake, mniangike kama vile vile mmeangika Bwana wangu Yesu Kristo. Naomba nyinyi kwa ujinga wenu mniangike kichwa gomba, yaani kichwa ikiangalia chini na miguu ikiangalia. Wakashangaa, huyu mtu ni kama anaona wanachelewa kumkata shingo. Nataka niwaambie kwamba munisulubishe kichwa chini, kwa sababu ndani ya Yesu huyo tuko ndani yake na hakuna njia ya mkingamo. Tukate shortcut, ni Yesu na ni Yesu. Tunakufa ndani yake na tunafufuka na yeye, tunatembea na yeye na tutatembea na yeye, maana tukiwa mikononi mwake tuko salama.
Amen.
Kama mwimbaji mwingine anasema mambo ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa, na Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mwimbaji huyo alisema kuna hatari, lakini mikononi mwa Yesu naona kuna usalama. Usalama kivipi na mwenzako amekatwa shingo? Mambo naona ni salama. Kwa nini? Maana Paulo aliwaachia ujumbe huu. Kufa ni njia ya mkato, ninakata kidogo, ninaingia mbinguni. Kuziba huu mkato ni kuendelea na kunena mausia ya Yesu na kuwajenga wapendwa na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. Yaani ufalme ambaye hauharibiki, ufalme ambaye hauchaguliwi, ufalme ambaye hauhitaji kura yako na kura yangu, ufalme ambaye Mungu anasema alikuchagua hata kabla ulimwengu haujawekwa msingi. Hallelujah.
Hallelujah.
Watumishi wa Mungu, wewe si mtu vile unafikiriaga. Siku moja hapa polisi niliteremka na nikaja for the first time, that is 99, nilikuwa sijapokea ujasiri kama wale, nikihubiri pale Mwakengani, na mtu mmoja akaenda hapa police station akasema huyu Pastor Musyoka alikuwa Mwakenya huko Nairobi. For the first time niko na Biblia, nikabebwa hivi, nikabebwa nikaletwa hapa polisi. Nilipoletwa polisi, ule mtu kumbe ameoa boma moja na base commander. Nikaenda nikaulizwa maswali, nikaulizwa maswali, nikaulizwa maswali, nikasema Mwakenya ule aliyesema ndiye anayejua. Na mimi niko tayari aketi hapa tuelezane. Maana ametaja Mwakenya, maana Mwakenya anaijua na mimi nimeisikia mahala hapa.
For the first time.
Akanibeba mpaka nyumbani kwangu. Hata ilikuwa na sanduku yangu kubwa, ilikuwa na gurumu. Fungua hii sanduku. Nikawapatia funguo.
Wewe wenyewe.
Funguo yenyewe. Fungua, nikamwambia fungua. Na funguo ni hii. Wakafungua nikakaa chini. Hiyo nafikiri kulikuwa na vitabu over 50 Christian literature. Wakaangalia, wakaangalia, wakaanza kuongea wenyewe. Kaka kama odori. No kakue mafuku maiki aya makai. Aka kamutu kanaweza kuwa ni katabia hiyo. Na hii vitabu yote ya Mungu inafanya. Akasema tukikuacha ukilala hapo utakuja polisi. Nikamwambia eh. Asubuhi yake tulienda tukafanya kesi. Nikashinda. Ule jamaa akapagawa. Akapagawa. Huyo ameonga polisi. Wakasikia. Na kuja hapa, kuja. Siku ile utaleta Musyoka hapa polisi, hatutakuweka seli. Tutakupeleka kotini uhukumiwe na tufunge. Na hivyo ndivyo yule pastor alitoka Mungu wangu. Hivyo ndivyo alitoka hapo. Maana unapojua wewe ni mwana wa Mungu, hii kazi si kazi yako, si kazi ya babu yangu, si kazi ya nyanya yangu, si kazi ya urithi, lakini mimi ni mrithi katika Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo niliona. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Siku nimetoka hapa tukaenda kuzika huko Narok. Nikaenda nikalala, asubuhi tukaamka, tunaenda kuchukua mwili Kijabe. Tukifika Narok naona askari mdogo na kamsichana kako hapa.
Anaweka mkono namna kwa ile gari. Mimi katika ile ujinga wa injili nikachomoka, nikamwambia mimi naitwa Pastor Musyoka kutoka Voi, nimeenda Kajiado kuchukua mwili. Risasi ikawekwa hapa na bunduki. Cheche zikajaa. Ati roho yangu inaniambia huyu jamaa anajifanya. Karibu OCS pale Laro aniweke kofi. Akasema huyu nimesikia unaitwa pastor na hujui mambo ya Mungu. Huyu askari bunduki yake ilikuwa na risasi 18 na ametusumbua sana. Vile wewe umesema nimesikia wewe ni pastor, kaa hivyo hivyo. Na usiendelee kumwambia hii bunduki haiko na risasi. Nyamaza. Siku ya mazishi leta mwili, watu wakawa wasikilizi neno. Wapi yule mtu? Wapi yule mtu? Anasema iko ya simba ya Yuda. Injili inahubiriwa Narok Masai. Anasema mpe mimi hiyo simba. Mpe mimi hiyo simba. Mhubiri akafikiria anasengenya. So, unapojua wewe ni mwana wa Mungu, huwezi kuogopa kifo. Na huwezi tishiwa na magonjwa, huwezi tishiwa na ufukara, na huwezi kukubaliana na shetani aanze kuweka wimbo ndani ya masikio yako. Unajua watoto hao wataharibika, wataharibika watoto wa nani?
Jesus' name.
Shetani huwa anafanya kazi wakati tukimsikiliza. Huyu mtoto vile anaenenda, sioni future yake, mwambie umeshindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuko hapa kumsikiliza shetani. Tuko hapa kusikiliza Mungu akikwambia mchana wa leo, wewe ni rungu lake na silaha lake la vita.